Angalia, yani unajua perfume, kuna watu duniani hawatumii perfume, aidha kwa sababu tu ya matakwa ya nafsi zao au kwa sababu ya hali za kiuchumi. Sasa hawa ambao hawatumii kwa sababu tu ya mahitaji ya miili yao, hawako sokoni. Lakini kuna wale ambao hawatumii kwa sababu ya labda kipato duni. Ndio maana nimesema tumeliangalia soko la perfume kwa sababu ni bei ghali sana, lakini watengenezaji wana uwezo wa kutengeneza kwa standard nzuri na ile ile kwa ajili ya watu wote. Sijui kama kuna, yani, sijui kama management itaruhusu, lakini tumeweka bei za kila mtu anaweza. Yani tumeangalia na purchasing power ya Watanzania walio wengi, ambao labda nadhani wenzangu hawakuliangalia hilo. Yaani walijua soko la perfume ni la watu aina gani. Kwa hiyo wakaangalia standard moja tu ya watu. Sasa mimi nimwangalia mpaka watu wa chini, kina Haji Manara waweze kunukia, kwa sababu kila mtu anahitaji kunukia. Mimi nadhani asilimia 99 ya binadamu anapenda kunukia vizuri. Shida ni kwamba je, ana uwezo wa kununua hiyo perfume? Ana uwezo wa kunukia? Kwa sisi tumwangalia watu wote hao. Sasa kwanza hebu angalia fans wa Haji Manara ni watu wa aina gani? Asilimia kubwa ni watu wa kawaida, ingawa ndio walio wengi. Kwa mimi nimwangalia watu wangu wa kawaida, nimwangalia fans wangu wa kawaida. Na katika perfume hii sijaangalia usimba wala uyanga. Kunukia hakuhitajiki usimba wala uyanga. Kunukia kila mtu anahitaji kunukia. Kwa hiyo perfume hii haimwangalii simba wala Yanga. Na utaona chupa tutakapozitoa hazijaangalia kala ya timu ambayo mimi nafanyia kazi. Kwa hiyo perfume haijalishi Yanga au Simba. Nimwangalia fans wangu, lakini nimwangalia na watu wa kati, nimwangalia na watu wa juu. Sababu mwanadamu unajua watu lazima tukubali kuna standard ambazo zimepangwa, hata na Mungu amepanga hivyo. Wenzetu ukienda nchi zilizoendelea zaidi, mkate huo huo mmoja unauzwa huo huo mmoja, hapa unauzwa euro 30, lakini kuna mwingine una ubora zaidi unauzwa euro 45, mwingine ubora zaidi euro 60, lakini yote ni mkate bora. Hivyo hivyo katika hoteli, ndio maana kuna Sea Cliff, lakini ipo hoteli ambayo iko shilingi 10,000. Sea Cliff hapa umelala mpaka Everton, Rooney kalala hoteli hii. Hiyo ndio standard hiyo, lakini tumeangalia hilo. Hiyo changamoto tumeiangalia sana. Yes.